Hii ni habari ya Amari ya UBTV. Hujambo na karibu. Mimi ni Safia Mohamed Rashid, na tulionayo katika habari Amari leo hii utapata kusikia kuhusu uzinduzi wa majengo ya mahakama za mikoa na wilaya kuthibitisha uimarishaji wa misingi ya utawala bora katika eneo la haki. Wananchi wanaendelea kukumbushwa suala la kudumisha amani, utulivu na mshikamano kuelekea uchaguzi mkuu Oktoba 2025. Na watumishi wa umma watakiwa kutambua njia za kujiunga na mafunzo ikiwa ni hatua inayolenga kuwekeza katika maarifa, ubunifu na maendeleo ya taifa. Habari hizi utazipata kupitia mitandao yetu ya kijamii: YouTube andika Utawala Bora, Instagram, TikTok na Twitter andika online UBTV. Mahakama ni muhimili muhimu wa amani, usawa na ustawi na ni nguzo ya utekelezaji na uimarishaji wa misingi ya utawala bora. Suala hili hutekelezwa na kusimamiwa na jamii yoyote yenye kuhitaji maendeleo. Uzinduzi wa majengo ya mahakama hapa Zanzibar unathibitisha hilo. Kwako Nusra Hamis.
Zanzibar inaendelea kuandika historia njema katika eneo la utetezi na upatikanaji wa haki kwa wananchi, ambapo Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi amezindua majengo mapya ya mahakama za mikoa na wilaya.
Sherehe hizi za ufunguzi wa jengo hili la mahakama ya mkoa Mjini Magharibi hapa Mazizini zinaashiria pia kufunguliwa kwa majengo mengine matatu ya mahakama ya mkoa wa Kaskazini kule Kiongole, mahakama ya mkoa wa Kusini Unguja Tunguu, na mahakama ya wilaya ya Magharibi iliyoko Kisakasaka. Viongozi na ndugu wananchi, nafahamu kuwa uongozi wa mahakama upo katika maandalizi ya mwisho ya kuanza kwa awamu nyingine ya mradi wa ujenzi wa majengo mengine matano yanayotarajiwa kujengwa katika mwaka huu wa fedha wa 2025/26.
Uzinduzi huu ni ushahidi wa dhamira ya dhati ya Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar katika kuimarisha mifumo ya utoaji haki kwa lengo la kuwahudumia wananchi kwa wakati, ufanisi na kwa kuzingatia misingi ya haki, uadilifu, uweledi na uwajibikaji.
Mheshimiwa mgeni rasmi, majengo haya ambayo umeyazindua kama ilivyoelezwa awali yataweza kujumuisha mahakama zote kwa pamoja. Mahakama ya mkoa Mjini Magharibi hapa kama ilivyoelezwa, tutakuwa tuna mahakama ya mkoa Mjini Magharibi katika jengo hili, tutakuwa tuna mahakama ya kadhi wa mkoa Mjini Magharibi katika jengo hili, tutakuwa tuna mahakama ya kadhi wa wilaya, mahakama ya wilaya ya mjini na mahakama ya mwanzo. Kwa hiyo mwananchi wa wilaya wa mkoa Mjini Magharibi na wilaya ya mjini atapofika hapa, ata huduma zote za kimahakama ataweza kuzipata. Tumejenga mahakama ya mkoa wa Kusini, Mheshimiwa, kama ilivyoelezwa na mtendaji mkuu wa mahakama pale Tunguu. Mheshimiwa, wananchi wa mkoa wa Kusini walikuwa wakipata shida sana kusafiri kuunganisha daladala karibu tatu kufika pale Mwera katika mkoa wa Mjini Magharibi katika wilaya ya Magharibi A. Tumechagua pale katikati ili wananchi waweze kupafikia kiurahisi zaidi.
Majengo haya mapya na mifumo ya kiteknolojia itakayokuwa inatumika katika usimamizi na utoaji wa haki kwa wananchi si tu miundombinu ya kisasa, bali ni njia ya kusogeza huduma karibu zaidi kwa wananchi. Hii ni hatua ya kuongeza ufanisi, kupunguza msongamano wa mashauri na kuwezesha mazingira bora ya kazi kwa watumishi wa mahakama.
Tunakotoka mahakama za kadhi zilikuwa ziko katika maeneo finyu, chumba kimoja au chemba moja ilikuwa wakati mwingine wanapishana makadhi, lakini sasa hivi kulingana na utanuzi wa maeneo haya, kila kadhi atapata chemba yake, atapata sehemu ya ofisi na kazi zake zitakuwa nzuri zaidi.
TEHAMA katika mahakama ni mkombozi. TEHAMA katika mahakama itawezesha mahakama kusikiza mashauri kwa haraka sana, kwa ufanisi, na pia itawezesha mahakimu Kupungukiwa na hali ile ngumu ya unajua tena teknolojia inamsogeza karibu hakimu na reference mbalimbali, inamsogeza hakimu na kusikiliza kesi pasi na yeye kuandika, pengine baadhi ya wakati ikihitaji hivyo, teknolojia itakuwa inarekodi ushahidi wote, lakini pia itaondoa malalamiko na manunguniko ya watu wanaosema kwamba baadhi ya wakati labda ushahidi huu haukuzingatiwa, haukurekodiwa. Hayo matatizo yanaelekea kuondoka.
Inawarahisishia wananchi ambao wako kwenye maeneo ya mbali wanaokuja mjini. Kwa sasa hivi watakuwa wanaweza kupata haki kwenye huduma za mahakama kwenye maeneo ambao wanatokea. Imekuwa rahisi kidogo pia kwa wafanyakazi wa mahakama pia ambao mwanzo walikuwa wanafanya kazi kwenye majengo ambayo kidogo ni duni, lakini sasa hivi facilities zimekuja ni mpya, lakini pia inaturahisishia sisi kama wasaidizi wa mahakama kwenye kupata haki. Umbali pia kwenda sehemu ndefu kwa ajili ya kumsimamia mteja wako.
Sasa tunashuhudia mwanzo mpya wa safari iliyorahisishwa zaidi ya utoaji haki Zanzibar kwa kuzingatia uadilifu, uweledi na uwajibikaji. Hii inafanya Mahakama Zanzibar kuendelea kujenga misingi imara ya haki kwa wote. Kila mmoja ana nafasi ya kuunga mkono juhudi hizi, kuheshimu sheria na kutetea haki kwa manufaa ya vizazi vya sasa na vijavyo.
Kupatikana kwa mahakama za wilaya na mkoa hizi mpya zilizofunguliwa leo ni kurahisisha huduma za wananchi hasa katika maeneo yetu mengi ya kisiwa cha Zanzibar.
Vile vile nitamshukuru Rais wa Zanzibar kwa kutujengea majengo ambayo yatatupa urahisi sisi wananchi tukiwa na shida zetu kuja kuleta malalamiko yetu na kutendewa haki zetu.
Nimefurahi mahakama kuletwa karibu na wananchi.
Uzinduzi wa majengo ya mahakama za mikoa na wilaya umefanyika katika jengo la mahakama ya mkoa Mjini Magharibi Mazizini, ukijumuisha mahakama za mikoa mbili na mahakama za wilaya mbili. Kutoka katika majengo haya mapya ya mahakama ya mkoa Mjini Magharibi hapa Mazizini, Nusra Khamis, UBTV.
Asante sana Nusra Khamis kwa taarifa hiyo. Katika kuelekea uchaguzi mkuu unaotarajiwa kufanyika hivi karibuni, wananchi wa Zanzibar wanakumbushwa kuwa amani, utulivu na mshikamano ni misingi isiyopingika ya demokrasia, huku wito ukitolewa kwa kila mmoja kushiriki katika mchakato huo kwa heshima, busara na kwa kufuata sheria. Ambatana nami katika taarifa hii. Kila baada ya miaka 5 wananchi wa Zanzibar wanapata nafasi ya kidemokrasia kuchagua viongozi wanaowataka, watakaowaongoza, kuwasikiliza na kuwahudumia kwa mujibu wa katiba na sheria za nchi. Mchakato huu wa uchaguzi ni alama ya ukomavu wa kisiasa na zaidi ni amana ya kulinda amani, utulivu na mshikamano wa taifa.
Kuyasimamia yale maadili watakayotia saini kuonyeshwa kwamba yanatekelezwa kivitendo, kampeni kuwa za kistaarabu, hazina ubaguzi, hazionyeshi namna yoyote ya unyanyasaji na unyanyapaaji, manake kuendeshwa katika misingi ya salama na amani ambayo itakayoleta maendeleo, itakayosaidia kuleta maendeleo. Kwa hiyo tuwahamasishe tu wagombea watakaoshiriki katika mchakato wa uchaguzi, wakitaka kwenda field huko wakahubiri kampeni za amani, kuhamasisha amani na utulivu, kama kauli mbiu yetu ya uchaguzi wa mwaka huu inavyosema, kura haki yako, amani ni wajibu wako.
Tunaelekea kwenye uchaguzi, wawe watulivu na wao wafanye majukumu ya kazi ya utumishi, wafanye kazi zao vizuri, na inshallah ikifika wakati wa uchaguzi waende wakapige kura, baadaye warudi nyumbani wapumzike, wafanye shughuli zao.
Kuelekea uchaguzi mkuu unaotarajiwa kufanyika hivi karibuni, kuna jambo moja ambalo halina mbadala, si jambo jengine bali ni amani. Amani si maneno, ni hali ya utulivu wa fikra, usalama wa maisha na uhuru wa kila mmoja kushiriki katika maamuzi ya taifa lake bila ya woga, matusi, vurugu ama vitisho.
Siku zote kama Waislamu tunatakiwa tuwe na amani, tuwe watulivu, na siku zote mtu anapotaka kitu basi atumie busara ili afikie kupata kile anachokitaka. Kwa hivyo hata mahakamani ukija una Una shida ya jambo, ikiwa unataka leo unakuja leo utatuliwe leo leo, itakuwa haiwezekani. Lakini ukifuata taratibu, basi litatatuka kwa wakati mwafaka. Kwa hivyo chochote, utulivu na amani ndio unaohitajika kurahisisha hayo mengine kupatikana.
Tudumishe amani na upendo. Hichi ni kipindi cha mpito. Hata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ilikuwa ni ndani ya uchaguzi wa kupita viongozi, baadhi ya viongozi wengine, lakini pia walikuwa na amani, na vile vile alidumisha amani kuwa wanadamu tusivurugane, tusipigane, ili tuwe na amani.
Inawezekana kuwa na itikadi tofauti za kisiasa, kijamii, kiutamaduni na hata maoni yanayotofautiana, lakini inapaswa kuwa na nia moja ya kulinda nchi. Tofauti za kisiasa zisigeuke kuwa sababu ya mgawanyiko au chuki, bali ziwe nguvu ya kujenga hoja, mijadala ya kistaarabu na maendeleo yanayoleta mshikamano.
Na hawajui hasara gani ambayo itatokezea baada ya kushajihisha ile vurugu ikazidi kushamiri, na vurugu ile ile yeye yule haitomkuta, na ndio maana anashajihisha yeye yule. Hata ukimwendea utamkuta kalindwa kule na polisi au kawekwa sehemu nzuri. Yanayotukuta madhara ni sisi wananchi na watoto au na akina mama jumbani.
Tuwe na usalama katika uchaguzi wetu unaokuja, tupige kura kwa usalama na amani.
Kuna maisha baada ya uchaguzi. Hiki si kitendo cha kudumu, ni suala la muda tu ambalo linapaswa kutekelezwa kwa amani, utulivu na mshikamano, ili ujirani na udugu vibaki milele, na huu ndio umuhimu wa kulinda amani.
Watu wanatakiwa wapige kura kwa wingi, wasiwekeane chuki, alafu akishamaliza kupiga kura rudi majumbani mwao.
Kuna maisha baada ya uchaguzi, hivyo tunatakiwa tutuze amani yetu. Bila amani hakuna usalama, bila amani hakuna kitu chochote ambacho kinachoendelea. Kutokufarikiana majirani, sehemu za ibada, makanisani, masokoni, hata katika sehemu za kijamii.
Maamuzi ya kisiasa yanapaswa kufanyika katika mazingira ya utulivu, huku sheria, kanuni na maadili ya uchaguzi yakipewa kipaumbele. Amani inabaki kuwa nguzo ya maendeleo na msingi wa demokrasia yenye afya. Kauli mbaya, matendo mabaya na taarifa yoyote yenye viashiria vya uchochezi havina nafasi katika jamii inayothamini ustaarabu na haki za kila raia. Safia Mohamed Rashid, UBTV. Katika juhudi za kuimarisha uwezo wa kitaaluma na kiutendaji kwa watumishi wa umma, Ofisi ya Rais, Katiba, Sheria, Utumishi na Utawala Bora kupitia Idara ya Mipango na Rasilimali Watu imefanya mafunzo maalum ya kuwawezesha kushiriki kikamilifu watumishi wa umma katika fursa za ufadhili wa masomo ili kuwekeza katika maarifa, ubunifu na maendeleo ya taifa. Nusra anaelezea zaidi.
Katika karne hii ya ushindani wa kimataifa na maendeleo ya kasi, taifa lolote lenye nia ya kusonga mbele kimaendeleo halina budi kuwekeza kikamilifu katika elimu, maarifa, weledi na uwezo wa watumishi wake. Kwa kulitambua na kuliona hilo, Idara ya Mipango na Rasilimali Watu imechukua hatua thabiti ya kuandaa mafunzo mahsusi kwa watumishi wa umma yakiwa na lengo la kuwajengea uwezo wa kutafuta, kuandika na kuwasilisha maombi ya ufadhili wa masomo nchini Japan kupitia mpango maarufu wa Abe Initiative.
Briefly please explain your research methodology. Kwamba research yako ambayo utakuja kuifanya utatumia research methodology zipi? Kama tunavyojua questionnaire, interview, vitu kama hivyo, survey. Kwa hiyo inategemea na kile ambacho una in brief kwamba natumia labda research hivi na hivi kwa sababu research yangu inahitaji niweze kufanya interview ili niweze kupata data zangu.
Abe Initiative, African Business Education Initiative for Youth, ni mpango wa serikali ya Japani unaolenga kuwawezesha vijana kutoka nchi za Afrika kupata elimu ya juu, maarifa ya biashara na uzoefu wa uongozi kwa lengo la kuchochea maendeleo katika nchi zao. Kupitia mpango huu, watumishi wa umma wanapata fursa adimu ya kujiimarisha kitaaluma na kikazi katika mazingira ya kimataifa.
Abe Initiative Program lengo lake kuu hasa ni kutoa fursa kwa young generation kwa ajili ya kusoma masomo yao Japani waweze kujiongeza kielimu. Na sifa kuu ili uweze kupata nafasi hii, kwanza uwe mzawa, pili uwe na chini ya miaka 40 na pia uwe unatokea katika serikali ama taasisi binafsi.
Na kingine cha mwisho ni kwamba hatuangalii kwamba sekta ipi ndio muhimu zaidi. Regardless umetokea sekta gani, zote ni muhimu kwetu.
Katika mafunzo haya ya ndani, washiriki wanajengewa uwezo katika maeneo muhimu kama vile uandishi wa kuomba ufadhili, uwasilishaji wa andiko la utafiti, maandalizi ya usajili pamoja na mbinu za kiutaratibu zinazoongeza uwezekano wa kufanikiwa katika maombi ya kimataifa, ambapo hii ni hatua muhimu na ya kimkakati katika kuimarisha mtaji wa watu serikalini kwa kuwawezesha watumishi wa umma kuleta maarifa mapya, mitazamo mipya na ubunifu katika utendaji kazi serikalini, hali itakayosaidia katika kuharakisha utekelezaji wa mipango ya maendeleo ya taifa.
Tutakuwa tuna competent staff ambao watakuja kudeliver katika taasisi zetu, na ndipo ambapo zile vision za serikali na hasa hasa ile ya kupunguza umaskini kwa nchi, maanake ndipo zinakwenda kufikiwa. Changamoto huwezi kuwa na watumishi ambao hawajapatiwa fursa za masomo, kwa sababu kila mtumishi ukimpa fursa za masomo, maanake napo ndipo atapokuja ku work willingly, atapokuja ku work bila zile dosari nyingine katika utoaji wa huduma.
Ni wazi kuwa uwekezaji katika elimu na maarifa si chaguo tena, ni hitaji. Na kupitia juhudi hizi, serikali inaonyesha kwa vitendo dhamira yake ya kuimarisha uwezo wa kitaaluma kwa watumishi wake ili kuendana na kasi ya mabadiliko ya kiuchumi na kiteknolojia duniani.
Mafunzo ambayo ni mazuri, yameeleweka, na nashukuru sana kwa kuyapata mafunzo haya. Hapo awali sikuwa nikielewa kitu hichi kwa kuwa sikuwa na upeo wa kujaza hiyo fomu. Kwa sasa nashukuru alhamdulillah, nimepata upeo wa kujaza hiyo fomu na na uwezo wa kumfahamisha mtu jinsi ya kuijaza hiyo fomu akaielewa bila kipingamizi.
Nimepata uelewa mzuri, fomu inajazwa vipi kitaalamu zaidi, na ukiacha vipengele gani unakuwa fomu yako haizingatiwi. Yaani nimejifunza mambo mengi kwa kweli, na jinsi ya maneno pia, kama kuna fomu zinakuwa hazitakiwi kuzidisha maneno, ukiambiwa 300 ujaze 300, 100 ujaze 100. Na pia umuhimu wa kutumia fomu zao zile wanazokupa, hutakiwi kuweka fomu yako ya extra kama Excel sheet ya ziada au ya Word, utumie vile vile wanavyokupa fomu zao, yani ufate wanavyotaka.
Mtumishi ambaye atafaidika na kupata mafunzo haya, basi atasaidia moja kwa moja kuweza kuongeza uwezo wake wa kiutendaji na kuweza kuwa na upeo mkubwa wa kufikiria katika utekelezaji wa masuala muhimu ya kiuchumi na kimaendeleo ndani ya Zanzibar.
Wito wangu kwa wakuu wa taasisi wawawezeshe maanake watumishi wa umma ili kwa hali zote zile, ili waweze kufanya maombi na kuwapa sapoti au msaada wa kila aina kwa ajili ya kufanikisha zoezi hili la uombaji wa mafunzo ya muda mrefu katika ngazi ya master au shahada ya uzamili, ili taifa au taasisi ziweze kunufaika na mafunzo ambayo yanatolewa na washirika wa maendeleo JICA.
Kwa kuandaa watumishi wa umma kushiriki kikamilifu katika fursa za kielimu kupitia Abe Initiative, serikali si tu inawajengea uwezo binafsi bali pia inawekeza katika mustakabali wa taifa. Ni wakati wa kutambua kuwa kila fursa ya mafunzo ya kimataifa ni daraja la maarifa, ubunifu na mtazamo mpya katika kuleta mabadiliko chanya kwa jamii. Hivyo basi, ni jukumu la taasisi, viongozi na watumishi kuhakikisha tunaitumia kila fursa kwa tija, uwajibikaji na uzalendo. Nusra Khamis, UBTV.
Asante sana Nusra Khamis kwa taarifa hiyo. Mtazamaji, habari hiyo imekamilisha habari Amari kwa siku hii ya leo, na tuliokuwa nayo katika habari Amari leo hii: uzinduzi wa majengo ya mahakama za mikoa na wilaya kuthibitisha uimarishaji wa misingi ya utawala bora katika eneo la haki. Wananchi wanaendelea kukumbushwa suala la kudumisha amani, utulivu na mshikamano kuelekea uchaguzi mkuu Oktoba 2025. Na watumishi wa umma watakiwa kutambua njia za kujiunga na mafunzo ikiwa ni hatua inayolenga kuwekeza katika maarifa, ubunifu na maendeleo ya taifa.
Habari hizi utazipata kupitia mitandao yetu ya kijamii YouTube andika Utawala Bora, Instagram, TikTok na Twitter andika online UBTV. Mimi ni Safia Mohamed Rashid, panapo majaliwa, kwaheri.